Wito wa Shirika la Afya Duniani kuwa kunapaswa kuwa na usawa katika usambazaji wa chanjo ya korona haujafua dafu, kwani mataifa yaliyoendelea yanaendelea kujiwekea chanjo. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Daktari Tedros Ghebreyesus ameendelea kutoa wito huo, akitaja hatua ya mataifa hayo kujiwekea chanjo kama ubinafsi.
Some countries and regions are actually ordering millions of booster doses before other countries have had supplies to vaccinate their health workers and most vulnerable. I ask you, who would put firefighters on the front line without protection?
Tedros haswa amezitaja kampuni za Pfizer na Moderna akisema hazipaswi kutoa chanjo ya tatu au booster shots kwa nchi tajiri kama nyongeza.
Instead of Moderna and Pfizer prioritizing the supply of vaccines as boosters to countries whose populations have relatively high coverage, we need them to go all out to channel supply to COVAX, the Africa Vaccine Acquisition Task Team, and low and middle income countries which have very low vaccine coverage.
Haya yanajiri huku ripoti kutoka shirika hilo likisema kuwa visa vya maambukizi ya korona vinazidi kuongezeka kila siku 18 barani Afrika. Kulingana na mkurugenzi wa WHO barani Afrika, Daktari Matshidiso Moeti, asilimia 2 pekee ya watu barani Afrika wamepata chanjo kamili ya korona.
The continent still struggles to gather the information needed. The identification of which variants are circulating in a community has an immediate value to national response teams to inform adjustments to public health and social measures, including sometimes decisions on vaccines.
Moeti amezitaka nchi tajiri kuendelea kutoa msaada wa chanjo kwa nchi zisizojiweza. Data kutoka taasisi ya kukabiliana na magonjwa barani Afrika CDC inaonyesha kuwa watu milioni 52.8 pekee wamepata chanjo. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.